Wanaendelea kufanya kile ambacho walikuwa wanakifanya hususan kwenye kipindi cha pili. Anamuingiza Mzamiru Yassin, miongoni mwa wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa kwenye mashindano, lakini pia hata kwenye klabu ya Simba ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza kwa muda mrefu, akafanikiwa kumuingiza Mzamiru kidogo, akaja kutuliza presha. Kwa hiyo unaona changamoto ambayo Simba anaipitia baada ya kuwa anakosa mchezaji wake muhimu Yusuf Kagoma, na hapa ndo inakuja namna ambavyo unaweza ukawa na madaraja ya ubora wa wachezaji ambao wanakuwa na uwezo wa kufanana. Hiyo ndio changamoto hadi hivi sasa. Bado Simba ukitazama kwa upande wao, unaangalia akitoka labda mchezaji kama Debora Fernandes Mavambo ataingia mchezaji gani? Unamkuta akitoka Hamza ataingia Chamou Karaboue ambaye bado hivi sasa hata mashabiki bado hawana imani naye kubwa. Anakosekana mchezaji kama labda Sheikh Ondo Maroni. Unaona, kwa hiyo ni kocha ambaye hadi hivi sasa anatamani walau dirisha dogo lifike ili aweze kufanya mabadiliko makubwa, kwa sababu katika ushindi wa leo.